Hemed Omary, mambo vipi?
Mambo poa tu, niambie.
Hongera sana kwa kibao kipya cha mama mkubwa ambacho ni
Mwafula ume knock down.
aha, ile ni Mwafula ume knock down.
Mwafula ume knock down.
Kwa nini ukaamua kusema ume knock down?
Ya, yani Mwafula huyu kwamba amejipiga loki mwenyewe. Yani mwenyewe amejitoa juu, amejishusha chini.
Kwa ila umejaribu kutumia neno ambalo liko na wakati sasa hivi kwa sababu ku knock down ndio mambo ya corona.
Ya. Ndo habari ya mjini sasa hivi.
Mambo ya corona hayo.
Mambo ya corona hayo.
Lakini kuna watu wanasema kile kibao kimetungwa na Thabiti Abdul.
Inawezekana kwa sababu nataka nizungumze kitu kimoja. Tumerekodi katika studio ya Thabiti, lakini Thabiti sio mtunzi.
Aha. Aha.
Ila alichokifanya Thabiti kwenda kulifuta jina langu kama mtunzi ambaye Bi Hadija alinipaisha mtunzi wangu Hemed Omary, ila yeye akaenda katika studio yake akalifuta jina. Lakini imekuwa ni kazi bure kwa sababu mimi ni mtunzi, kokote nitakapoenda nitaongea, yeye akiitwa hawezi kusema kwamba ni mtunzi.
Kwa hiyo kumbe hizi zilikuwa ni njama za Thabiti.
Ni njama za kutaka mimi nisionekane, nisijulikane.
Aha, kwa hiyo kumbe kufutwa kumefutwa na Thabiti.
Ameifuta Thabiti yeye, na nina imani wakati wote nitakuwa na kikao na yeye kuhusu hilo jambo, kwa sababu ni lazima nipeleke kwa Malkia.
Aha. Na Hemed Omary, sasa hivi tunakuona wewe uko Toti, lakini tunakuona kwenye bendi mpya ya Lachas ambayo iko kule Vikindu. Tupe siri kwamba umeajiriwa na bendi mbili au imekuwaje?
Ndio. Hapana, mimi ni mwajiriwa wa Toti, lakini sisi bendi yetu haimkatazi mtu kufanya kazi sehemu nyingine pale panapokuwa hakuna shughuli ofisini. Kwa hiyo na hii nimeweka kama ni bendi yangu ya mtaani ya kupatia riziki za nyumbani mwenyewe. Toti wakinitaka na kwenda Toti. Siku Toti hawana kazi na kuwa nipo huko.
Kule una vibao vitatu vikali sana ambavyo umetunga, lakini kimoja ni International Love ambacho umeimba mwenyewe. Unazungumziaje? Yaani unawaambiaje mashabiki kuhusiana na vibao hivi vitatu?
Nawaambia washabiki, yani kama ulivyosikia International Love inaendelea vizuri redioni, sio shida zangu, inafanya vizuri, lakini hapa panapo majaliwa nakuja na nyimbo mpya, mambo kwa ushai, mambo kwa ushahidi. Kila jambo mjini lazima una ushahidi nalo, usiropoke tu. Ukitaka kuongea basi kila kitu unachokifanya una ushahidi nacho mjini.
Hiyo sasa itakuwa kule Lachas Vikindu, itakuwa mambo kwa ushahidi.
Hii ni Rashas, mambo kwa ushahidi. Lakini ndani ya Toti Khadija Kopa pia anakuja na kitu kinachosema ukijua kuroga na kipaji huwe nacho. Utunzi wangu mimi mwenyewe.
Baada ya
Baada ya Mwafula, Malkia anakuja na ukijua kuroga mjini na kipaji uwe nacho.
na sasa hebu tuzungumze kitu kimoja. Unafaidika kweli na hizi tungo ambazo unatungia watu?
Nafaidika. Nafaidika kwa sababu mtu anaponiita imebidi njoo tuje tufanye kazi, na mimi namwambia kitu ambacho nachotaka, ananigaia. Kwa hiyo siwezi kupata tamaa kama mtu kaja nimwambie nipe 500,000 kanipa 500,000, baadaye nimwambie kwa nini nimepata milioni 10 uniongeze. Sio kweli.
Unapata hasara gani unaposikia kwamba nyimbo, yani umefutwa sehemu ya utunzi au sifa ya utunzi anapewa mtu mwingine? Yaani wewe moyo unapata
Najisikia vibaya sana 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 kwa sababu ile ni haki yangu, ni nguvu zangu, nimepoteza muda kufanya ile jambo. Lakini anapokuja mtu kirahisi rahisi kwamba kutaka nisionekane mimi aonekane yeye, japo hawezi kuibadilisha kwa sababu nitabakia mimi ni mtunzi. Kwa sababu hata leo Malkia akienda redioni lazima atasema Hemed ndio alotunga, kwa sababu nakumbuka hata mwaka fulani tuliingia katika mashindano ya Kilimanjaro, Kili watunzi bora, lakini nakumbuka vile vile Thabiti alinifanyia kitu kama hichi, kwa sababu nyimbo ya nani kama mama ni nyimbo ya kwangu mie, lakini baadaye Thabiti akaja kutangaza ile nyimbo ya kwake.
ndio.
Lakini nakumbuka Dida akampigia simu Isha, Isha akiwa moja kwa moja redioni akasema hiyo nyimbo ni mtunzi Hemed Omary. Kwa hiyo bado Thabiti hanipi tabu, hanipi tabu kwa sababu mimi nasema yeye ni mtunzi feki. Japo tuko ofisi moja Toti, mimi yeye kwangu ni feki. Kwa sababu mimi sijawahi kuchukua nyimbo yake nikasema ya kwangu au cha mtunzi. Mimi watunzi wengi nafanya nao, wakina Temba, wakina Saniali, lakini sijawahi mimi kusema nyimbo ya Temba ya kwangu, ya Saniali ya kwangu, hapana. Lakini namshangaa yeye.
Pengine labda shabiki wa muziki wa taarabu anapenda labda kujua Hemed Omary huwa inamchukua muda gani kutunga kibao, na hizi title, yani zile headline, yani vile vichwa vya habari vya wimbo unavipataga wapi? Yani kwa nini umekuwa bingwa wa maneno?
Mimi watu wengi wananiita ndiye sonara wa maneno original au wengine yote copy. Mimi nasema kipaji nimejaliwa tu na Mwenyezi Mungu. Mimi maneno nayajua vizuri sana na huwa sichukui muda mwingi. Kwanza kama mtu akiniambia bwana Hemed kuna pesa nataka nyimbo, basi naweza nikalala siku ya kwanza, siku ya pili nikampelekea nyimbo yake.
Na katika nyimbo zako zote ambazo umewahi kutunga, nyimbo ipi ambayo kwako wewe ndio iko rohoni unasema hii ni best?
Shirikianeni mapopo kunitafutia sihili, Mungu popote yupo atawapa jibu kamili. Mjinga mpecheo
Ambayo ni uimbaji wake Miriam Amuru.
ni uimbaji wake Miriam Amul, nilitunga ule tulipokuwa first class.
First Class nayo ulikuwepo.
Ya nyimbo za first class karibuni zote nilitunga mimi.
Nyingine ni zipi?
Yaani ukiachia Mjinga Mpecheo, kulikuwa na Mama wa Hiali ambaye aliimba Dija Kopa na Amigo, kulikuwa kuna Acheni Porojo ambaye aliimba Amigo, kulikuwa kuna nyimbo Shamba Tukuchambe ambaye aliimba Fadhila Mnoga pamoja na Hadija Mbegu, kulikuwa kuna nyimbo kama Wema Sina na Ubaya Sija Kufanyia ambayo ameimba Mosi, lakini kulikuwa kuna nyimbo inaitwa Husda Yako Ndio Uchawi Wako ambayo aliimba Subeda Mnamali.
Mwisho
Lakini kuna ya mwisho nasema Shari Ndio Udhaifu Wako aliimba Naima Muhammad. Zote ni za kwangu ndani ya first class.
sasa mwisho wa hizi tungo ni nini? Yaani mwisho wa utatunga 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 utafikia mwisho wake ni nini?
Yaani nitatunga nitatunga, naona mwisho wake nitaacha kutunga, nitakuwa nafanya kazi mwenyewe, kwa sababu muda mwingine unawatungia watu wanakuwa mambo mengi. Hasa itafikia kipindi na mimi nitakuwa sasa siwatungii wao, najitungia kazi nafanya mimi mwenyewe.
Kwa kwamba utaanzisha bendi yako ama
Ndio hii bendi sasa ambayo niko nayo Rachas, japo ni ya mtu, lakini nataka nipambane na mimi dakika za mwisho niwe na bendi yangu mimi kama mimi sasa.
unaye ndugu ni mama yako au ni nani, Mwazani Kibaya, ambaye huko nyuma uliwashawahi hata kumtungia nyimbo, na nimezungumza naye siku chache zilizopita, akasema yuko mbioni kuanzisha bendi yake na atakuvuta wewe.
Ya, ni mamangu mdogo yule.
Hii ina maana gani? Utatoka Rachas utakwenda kule au itakuwaje? Au utakuwa na bendi tatu sasa?
Nitakuwa nakwenda kumsaidia tu.
Kwa maana utakuwa na bendi tatu
Mimi nitabakia bendi yangu ni Toti na Rachas. Ila yeye akitaka mchango wangu nitakwenda kumsupport, nikisha narudi kufanya mambo mengine.
tayari, kwa sababu tayari umesema amesha kuambia hilo kichwani tayari una nyimbo zake ambazo akikurupua tu bendi na wewe unamkurupushia mashairi.
Mimi nina nyimbo nyingi, mimi nikikaa huwa na mashairi mengi ndani kwangu. Kwa hiyo yeye pia nimwambia wewe njoo, alafu utaangalia nyimbo gani ambayo utaipenda utachukua.
Miongoni mwa watunzi wa sasa wa mashairi ya taarabu, nani unamwona huyo anakuumiza kichwa zaidi?
Mimi wala sijamuona kuniumiza kichwa.
Ukiangalia watunzi wa zamani, yupi ambaye labda uliangalia ukaibua matilio yake?
Yaani mimi katika watunzi wa zamani kwanza nilikuwa nafuatia sana tungo za Profesa Osman Sudi. Mimi nilikuwa namfuatilia sana Osman Sudi, yule mtaalamu wa vigongo. Na nilikuwa napenda sana tungo zake Osman Sudi, nilikuwa napenda sana tungo zake Alistar. Kwa hiyo watu waga nikifanya kitu kwanza na wasoma wao.
Miongoni mwa tungo zao ambazo ziko kichwani mpaka sasa hivi ni zipi?
Yaani kama nikiwaambia nyimbo ya hii napenda Kijeba, mwambie ni kurumbembe ajijue Alistar.
Ya Alistar.
Lakini Osman Sudi kule napenda sana nyimbo inayosema kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, ya Khadija Kopa.
Ya Khadija Kopa mwaka 95 hiyo.
Ya, napenda sana maneno yake.
Hemed Omary, mimi nakushukuru sana, asante sana, asante sana, na hongera kwa kazi nzuri ambazo umekuwa ukiwafanyia mashabiki, ambapo mashabiki wanafurahi kwa sababu nyinyi watunzi ndio mnawaweka mbele wa wasanii hadi sisi mashabiki tunawaona.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Labda kama una neno la mwisho la kuambia mashabiki wako.
Neno la mwisho washabiki wangu tunawaambia wakae mkao wa kula baada ya International Love na kuja na nyimbo mpya inayosema kupendwa ndo habari ya mjini.